Your teacher here, I'm Teacher Othman. All right. Today's lesson, this one is be used to. Tuko katika matumizi ya neno be used to in the past tense, katika wakati uliopita. So previous lesson was be used to but was in present tense, ilikuwa katika wakati uliopo. Neno be used to huwa linaleta maana kuzoea, right? So in the present tense tuliangalia jinsi ya kusema nimezoea, amezoea, kimezoea. So na maswali yake jinsi ya kuuliza, je, umezoea? Je, amezoea? Je, kimezoea? Na majibu yake. So today tuko katika past tense. In the past tense leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nilizoea, alizoea, kilizoea, walizoea. So in the question tunakwenda kuangalia pia jinsi ya kuuliza swali, je, ulizoea? Je, walizoea? Je, kilizoea? Right? So if you want to know how to say that, let's dive in our lesson, right? Tuna statement form, mfumo wa maelezo. Hapa tutakuangalia sasa jinsi ya kusema nilizoea, and here is question form. Tutakwenda kuuliza swali jinsi ya kusema je, ulizoea? Je, alizoea? Right. The topic is uses are be used to, matumizi ya neno be used to. Right. Tulisema neno lolote likianza na be katika present there, lolote likianza na be huwa be inanyumbulika. Kuna present, kuna past and future. Present kuna am, are and is. Katika past kuna was and were. Katika future kuna will be, shall be. So kwenye present tunatumia mfumo wa be. I am used to, we are used to, he is to, they are used to, okay, he is used to, there. Lakini katika mfumo wa past, topic yetu kama nilivyosema, tupo katika topic ya jinsi ya kusema kuzoea. Katika mfumo wa past hatutumii be, hatutumia mfumo wa be. Mfumo wa be katika past kuna was and were. Tunatumia simple past tense. Tuangalie mfumo wa past tense ulivyo na jinsi ya kusema nilizoea kwa Kiingereza. Tunasemaje nilizoea? So let's dive in the lesson. Tutatumia baada ya kiwakilishi personal pronouns or noun, baada ya kiwakilishi au jina la mtu unachukua kitendo chako past verb. Tunachukua kitendo katika past verb. Neno use means tumia, right? Neno use huwa linaleta maana tumia. Ukiadi tu mbele huwa linaleta maana zoea, right? Zoea. So as I told you kwamba mfumo wa jinsi ya past tense, jinsi ya kusema nilizoea, tunatumia mfumo wa past tense. Mfumo wa past tense huwa tunatumia baada ya jina au kiwakilishi, tunachukua kitendo katika past verb. So use means tumia, lakini tumesema ukiadd to mbele inatumia inaleta maana zoea. So use itakuwa present. Mfumo wetu tunasema tuchukue kitendo katika past. Na past ya use ni used. Tutachukua kitendo chetu katika hali ya past itakuwa used to, right? So I used to means nilizoea. He used to, we used to, she used to, alizoea. You together. So baada ya kiwakilishi tunachukua kitendo katika past verb. Past verb here is used, used. Past ya neno used ni used. Tukiongeza to itakuwa maana means zoea. So I used to, nilizoea, we used to, they used to, she used to, it used to, kilizoea. So baada ya to tunachukua kitendo, tunachukua infinitive verb, kitendo cha kawaida, infinitive verb like go, come, says, discuss, finish, stay, right? So I used to stay alone at home. Nilizoea kutulia nyumbani peke yangu. We used to speak English when we were in the class. Tulizoea kuongea Kiingereza tulipokuwa darasani. She used to cook some food for them, for the guests. Alizoea kupika wageni chakula cha wageni, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nilizoea. So the question, mfumo wa past tense katika maswali huwa tunaanza na neno did, baada ya did tunachukua kitendo kiwakilishi au jina la mtu. Baada hapo tunachukua kitendo katika present verb. This one is used katika hali ya present verb. Ya to kama kawaida itakuwa zoea. So did I used to Je, nilizoea? Did you used to? Did we used to? Did she used to? Did he used to? Cha kuzingatia kwamba katika question tunachukua neno la kawaida use, hatuongezi d. Use huwa hatuongezi d. So katika maelezo statement tunaongeza d, used to, lakini katika maswali the question hatuongezi d, kwa sababu kanuni inasema katika maelezo kitendo tunachukua katika past, lakini katika maswali kitendo tunachukua katika present. So ipo katika mfumo wa present verb, right? So did I used to, did we used to, did she used to? Ila sound zinafanana, matamshi yake inafanana: used to, used, used to, used to, used to, used to, right? Matamshi yake yanafanana right together, ila spelling zinatofautiana. D huwa tuongeze d, right? Used to. So did I used to? Je, nilizoea? Did we used to? Did she used to? They used to? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nilizoea na maswali yake, je, ulizoea? Let me review again. So kama unataka kusema nilizoea, tutatumia kiwakilishi au jina la mtu. Baada ya hapo tutatumia neno letu used to. Used to, ile neno lipo katika hali ya past. Present ya use, use, used, used, using. So tunatumia kitendo katika past. So I used to, we used to, he used to, she used to. Baada ya neno to tunachukua kitendo chetu katika infinitive verb. Katika maswali tutaanza na did, tuchukua kiwakilishi au jina la mtu, neno letu used to, lakini na kuzingatia kwamba used huwa hatuweki d, right? D huwa hatuweki. Baada ya hapo, baada to kama kawaida ni infinitive verb, right? So now let's look examples. I used to have a lot of free time. A lot of is sound means nyingi. Unaweza kusema baada many, unaweza kutumia many ukatumia neno lot, a lot of, a lot of inatamkwa native sounds. A lot, a lot native sound, a lot inatamkwa a lot. So I used to have a lot of free time. Free time, muda wa mapumziko, right? So the question, look, katika mfumo wa maelezo D huwa ipo, katika maswali D hatuweki. So did you used to have free time? Yes, I did. No, I didn't. He used to smoke. Did he used to smoke? Yes, he did. No, he didn't. Right? The last one, number 3. Asha used. Used. D, C na D hapa tunaweka D. Did she used to have short hair? Did she used to have short hair? Yes, she did. No, she didn't. This is how we say. This is how we write. And this is how we speak. Just practice. You know how to speak and write. By word, by writing first, writing down your sentence. Write down your sentences, enough sentence, and then close your exercise will speak about yourself. Ask yourself, answer yourself. Ask and answer yourself. And then find people to speak to. You'll be perfect by making practice. Don't be busy for nothing. Just be busy for English. You know it by following my time, my words, and be perfect in all sectors, in all parts. But writing, but speaking, be perfect on all parts. So the next lesson will be tumeangalia jinsi kusema nilizoea, right? Na maswali yake, je, ulizoea? So next lesson tutaangalia jinsi ya kusema sikuzoea, right? Na question yake jinsi ya kuuliza kwani haukuzoea, kwani hakuzoea. So that don't miss that lesson. Thanks a lot for being with me.